Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Baada ya kuzungumzia, bado tunazungumza sifatul hajj, sifa ya hija. Tumeshazungumzia siku ya kwanza ya hija na siku ya pili ya hija na siku ya tatu ya hija. Kwa panabaki siku zingine tatu ili zikamilike zile siku sita, na siku hizo ni ayamu tashriq, yale masiku matatu ya baada ya siku ya Laidi, bi maana tarehe 11 Dhulhijja, 12 Dhulhijja, 13 Dhulhijja. Ayamu tashriq hiya almadhkura fi qawli Allahi ta'ala wadhkuru Allaha fi ayamin ma'dudat. Haya masiku haya ndio yale ambayo yametajwa kunako kauli yake Allah aliposema, na mumtaje Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku yenye kuhesabika. Wala khilafa baina alulama'i anna ayyam at-tashriq hiya al-ayyam al-ma'dudat wa hiya ayyam Mina. Na hakuna tofauti kwa wanawazuoni kuwa masiku haya ya tashriq ni yale kuwa masiku ya tashriki kwa ndio masiku nayo yenye kuhesabika kama ilivyotajwa katika hiyo aya, na ndio masiku ya Mina. Wa hiya thalathatu ayyam ba'da yawm an-nahr, ni yale masiku matatu baada ya ile siku ya kuchinja. Wa bayanuha ala nahwi tali, na kuyabainisha masiku haya ni katika aina hii. Al-yawm al-awwal, siku ya kwanza katika masiku matatu, huwa al-yawm al-hadi ashar, ni siku ya 11. Wa yusamma yawmul qarri, inaitwa yawmul qarri. Kwa nini imeitwa hivyo? Lianna al-hujjaja yastaqirruna fihi fi Mina, kwa sababu ni siku ambayo mahujaji wametulia Mina, walishamaliza yale mambo yote ya ile siku ya 10, wametulia zao Mina mahujaji, ndio maana ikaitwa yawmul qarr. Sawa. Wa yusamma yawmur ru'us, vile vile imeitwa siku ya vichwa. Kwa nini? Lianna fihi tukalu ru'usul hadaya, kwa sababu ni siku ambayo vinaliwa vichwa vya vile vichinjwa ambavyo vimechinjwa siku ya Eid. Hiyo ndio siku ya kwanza katika ile masiku matatu, siku ya 11. Sawa. Al-yawm athani, siku ya pili, huwa al-yawm athani ashar, ni siku ya 12. Wa yusamma yawm an-nafr al-awwal, inaitwa ni siku ya kuondoka ya kwanza. Lianna al-mutaajjila min al-hujjaj yansarifu min Mina qabla ghurubi shams, kwa sababu yule ambaye yuko na haraka katika mahujaji huwa anatoka hii siku ya 12 kabla ya jua kuzama, anatoka zake anaenda na amemaliza hija. Kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkuru Allah fi ayamin ma'dudat, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku yenye kuhesabika. Faman ta'ajjala fi yawmayn, atakayeharakisha katika ile masiku mawili, bimaana tarehe 11 tarehe 12, fala ithma alayhi, ana dhambi. Bimaana mtu ambaye atarusha mawe ile tarehe 11 na tarehe 12 kabla ya jua kuzama, tarehe 12 akaondoka, anakuwa amefanya zake siku tano tu, hana dhambi. Sawa. Walmaqsudu bil yawmaini al-yawm al-hadi ashara wathani ashara, na makusudio ya siku mbili katika hii aya ni siku ya 11 na siku ya 12. Kwa mtu anaweza kama akarusha mawe ile siku ya 11 na siku ya 12 akaondoka zake kabla ya jua kuzama. Wakasema kuwa jua likizama ngali pale hajatoka, itambidi akamilishe ile siku ya tatu. Sawa. Al-yawm athalithu, siku ya tatu, huwa al-yawm athalithu ashara, ni siku ya 13. Sawa, ni siku ya 13. Wayusamma yawm an-nafr athani, an-nafr athani inaitwa ni siku ya kuondoka ya pili, lianna al-hujjaja yanfiruna fihi min Mina, ni siku ambayo mahujaji wanaondoka kutoka wapi? Mina. Wa huwa al-maqsud biqawlihi ta'ala, na ndio makusudi ya kauli yake Allah aliposema, waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa, na yule ambaye atakayechelewesha ana dhambi kwa yule mwenye kumcha Allah.
Kwa yule mtu ambaye anataka yatoke siku ya 13, amesharusha mawe siku ya 13 pia inafaa kwake. Wa huwa akhiru ayami tashriq, na ndio siku ya mwisho katika ile masiku ya tashriq. Sawa. Amma sababu tasmiyati hadhihi al-ayyam bi ayyam at-tashriq, faqila annahum kanu yusharriquna al-lahma fiha ay yanshurunahu hatta yajifa ويجعلونه قديدا، وقيل لأن الهدي لا ينحر حتى تشرق الشمس هذه الأيام وإلى غير ذلك. Wengine wanasema kwa nini imeitwa haya masiku yakaitwa ayamu tashriq? Wakasema ni kwa sababu ni siku ambayo watu walikuwa wanasambaza nyama hadi zinakauka, Sheikh. Wengine wakasema kuwa ni kwa sababu walikuwa wachinji mpaka jua lichomoze, ule wakati wa shuruq. Sawa, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Tayib, kwa hiyo kuna a'malu ayami tashriq, matendo ambayo watu wanayafanya katika masiku. Amara Allah ta'ala almu'minina an yashtaghilu bidhikrihi fi ayami tashriq. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waumini wajishughulishe na kumtaja katika hayo masiku. Faqala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, mtajeni Allah katika masiku ya kuhesabika. Ay udhkuru llaha bitawhid, tajeni Allah kwa kumpokesha. Wa ta'dhimi fi ayamin muhsayat, na vile vile mumtukuze Allah katika masiku yenye kuhesabika. Wa hiya ayamu rami aljimar, ndio yale masiku ambayo watu wanatupa mawe kwenye jamarati kule. Wa amara ibadahu yawma idhin bitakbir adbari salawat, Allah akawaamrisha waja wake kuwa wanamkabiri kila mwisho wa sala, bimaana zile takbira za Eid kila mwisho wa swala. Wa inda rami ma kulli hasatin min haswa aljimar, na kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala kila wanaporusha jiwe katika yale mawe ambayo wanayarusha kule. Fahadhihi alayamu ayamu dhikrin lillahi ta'ala, haya ni masiku ya kumtaja Allah mtukufu. Wa dhikru llahi ta'ala fi hadhihi alayam yajma'u dhikra alqalbi wa dhikra allisan wa dhikra aljawarih. Kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku yamekusanya utajo wa moyo na utajo wa ulimi na utajo vile vile wa viungo. Wa huwa abrazu a'mali hadhihi al-ayyam al-mubaraka, na ndio matendo yaliokuwa bora kabisa katika matendo ya siku hizi zenye tukufu au zenye utukufu. Lidhalika qala anha an-nabii sallama, na ndio maana Mtume amezungumzia masiku akayasema ayamu tashriq, masiku haya matatu baada ya Eid, ayamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, ni masiku ya kula na kunywa na kumtaja Allah. Wa min dhikrillah al-iqamatu fi Mina, na katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni watu kukaa pale Mina, wa ramyul jimar, na kurusha yale mawe. Sawa. Wasaubayinu dhalika fima yati min almasail, kwa tutabainisha hayo kwa ambayo yanakuja katika masail. Almas'alatu alula dhikrullahi bitakbir, mas'ala ya kwanza ni kumtaja Allah kwa kumtukuza, kwa kumkabbir. Sharaa Allah ta'ala fi ayami tashriq al-inshighalu bidhikrihi wa takbirihi alladhi huwa a'la al-ibadat. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika sheria yake katika masiku watu kujishughulisha na kumtaja na kumkabbir, ambayo ndo kubwa katika maibada, kubwa ya ibada. Shukran lahu ala ni'amihi kulliha, unafanya hivyo kwa kumshukuru Allah kunako neema zake zote. Kama saraha fihi au kama saraha bihi fi qawlihi ta'ala, kama jinsi Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi katika kauli yake, kadhalika sakharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum, ili muweze kumkabiri Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo amekuzawadieni Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Wa fadilatu dhikri fi hadhihi al-aya la tukhassu al-hajj, na ubora wa kumtaja Allah katika haya masiku. Wa fadilatu dhikri fi hadhihi al-ayyam la tukhassu al-hajj. Kwa hiyo ubora wa kumtaja Allah katika masiku haya Hayamuhusu aliyekwenda kuhiji peke yake, bali hiya li jamii ahli alislam, bali ni kwa Waislamu wote. Falaqad jaa an sahaba radiyallahu anhum annahum kanu yamlauna hadhihi alayam wallayali bitakbiri llahi azza wa jalla. Kwa hiyo imethibiti kwa maswahaba kuwa katika masiku haya walikuwa wanamtaja Allah usiku na mchana wakileta takbira zile. Fakana Umar radhiyallahu anhu yukabbiru fi qubbatihi bimina, hadi Umar alikuwa anatoa takbira kwenye hema yake kwenye Mina, Sheikh. Fayasma'uhu ahlu almasjidi fayukabbirun, na watu wa msikitini wote wanamsikia na wenyewe wanatoa takbira pia. Wayukabbiru ahlu alaswaq hatta tartajja Mina takbira, mpaka watu kwenye masoko wanatoa takbira wote, mpaka Mina yote inajaa takbira, tunasikia tu sauti za watu wakitoa takbira Mina. Wa kana Ibn Umar yukabbiru bimina tilka alayam, bali Ibn Umar alikuwa anatoa takbira Mina katika masiku. Wa khalfa as-salawat, na kila mwisho wa sala za faradhi anatoa takbira. Wa ala firashihi, hata kwenye kitanda chake amelala pale shekhe anatoa takbira. Wa majlisihi, na kwenye kikao chake vile vile walikuwa wakifanya nini? Wa mamshahu tilka alayami jamia, na kila sehemu ambapo anatembea pote katika hizo siku anafanya nini? Anatoa takbira. Wa miswiya takbira, katika matamshi ya takbira yako aina nyingi, unaweza kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, au kaleta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, ukaishi hiyo ni takbira. Au kasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Sawa, kila ambao umepokea ukaileta. Fa fi hadhihi al-ayyam yajtami'u adh-dhikru al-mutlaq wa huwa at-takbiru kulla waqtin, wa dhikru al-muqayyad wa huwa at-takbiru adbara as-salawat. Kwa katika masiku zimekusanya takbiru ambazo ni mutlaq, ambazo mtu anazisema kila wakati, na takbiru ambazo ni muqayyad, ambazo mtu anazileta baada ya kila sala. Sawa. Almas'alatu athaniya, mas'ala ya pili, almabitu biminan ayyam at-tashriq. Wanasema kulala Mina katika masiku matatu. Asunnatu an yabqa al-haju ayyam at-tashriq fi Mina laylan wa nahara kama fa'ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi hajjatihi. Kwa sunna ni yule aliyekwenda kuhiji katika masiku matatu baada ya Eid au masiku ya tashriq abaki Mina usiku na mchana kama alivyofanya Mtume katika hija yake. Fa innahu sallallahu alayhi wasallam lamma faragha min tawafihi bil bait aada ila Mina, Mtume alipomaliza tawafu yake la ifadha kwenye Alqaba akarejea wapi? Mina. Wabata fiha tilka al-layali wa lam yakhruj minha illa ba'da rami al-jimari yawm ath-thalith ashara ba'da az-zawal. Mtume akalala pale Mina na wala hakuwahi kutoka katika ile masiku matatu pale Mina isipokuwa baada ya kurusha mawe katika siku ile ya 13, ile siku ya tatu, sawa, ile siku ya 13 baada ya zawal, baada ya jua kumili, ndio mtume akatoka Mina. Na hapa ndio mtume yeye alifanyaga nini? Alichelewesha, alitupa mawe zile siku tatu zote. Kwa yule ambaye atatupa zile siku mbili bimaana mpaka tarehe 12 ajitahidi atoke kabla ya jua kuzama. Yule ambaye atatupa ile siku ya tatu baada ya zawali, baada ya dhuhuri pale anafanya nini? Anaondoka zake. Walihadha ajma'a alfuqaha ala anna au anna mabita alhajj bimina layali ayami tashrik min sha'air alhajj wa ansakihi illa alladhina rakhasa lahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi tarkihi. Na hapo wamekubaliana mafukaha kuwa kulala yule aliyehiji kulala Mina katika ile masiku matatu ya tashriq ni katika alama za hija na matendo yake, isipokuwa wale ambao mtume amewaruhusu kuondoka wasilali pale. Sawa. Waqad dhahaba jamaahiru ahli alilmi min almalikiyya washafi'iyya walhanabila wa ghairihim Ila anna almabita fi Mina layali tashriq wajib, bali wamechukua wengi katika wanawazuoni wa Malikia na Shafiia na Hanabila na wengine kwa kulala katika Mina ni katika wajibati za nini, za hija. Sawa. Tayib. Wa dalilu alwujub ittifaq ahli alilm, na dalili za ulazima wa hilo ni makubaliano ya wanawazuoni. Ala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam arkhasa lirru'at fi albuyut au fi albaytuta an Mina. Sawa, isipokuwa Mtume amewaruhusu wale walinzi, sawa, kutokulala wapi Mina, akawaruhusu. Wakadhalika rakhasa lil'Abbas fi albaytuta an Mina liajli as-siqaya. Tayib, na vile vile akamruhusu Al-Abbas ambaye ni ami yake kutokulala Mina, sawa, kwa sababu ya kuwapa watu maji, sawa. Wa rukhsatu inma takunu an shay'in wajib lazim, na ruhusa inakuja ikiwa kama patakuwa panahitajika para kitu cha wajibu cha lazima, sawa, ndo inaruhusiwa mtu kufanya nini, kupewa ruhusa kama kuna kitu cha lazima, kama kitu alivyosema wanazuoni wa sasa. Mfano kama kuna aliyekuja kuhiji ni katika madaktari, sawa, anaweza karuhusiwa naye kutokulala Mina kwa sababu ya kuwatibu watu hivyo, sawa, au watu ambao wanawafanyia wanawahudumia mahujaji kuwahamisha huku na huku, sawa, au watu wanaruhusiwa kutokulala nini, kutokulala Mina. Tayib, kisha wakataja almas'alatu athalitha arramyu ayami tashriq, kurusha mawe katika ile masiku, sawa. Alfar'u alawwal alhikmatu min mashru'iyyati ar-ramy, hikma ya kuweka jambo hili katika sheria. Wanasema ramyu aljimar ayami tashriq au ayam tashriq min manasik alhajj wa a'malihi biittifaq almuslimin. Kwa hiyo kuna ni kurusha mawe kwenye jamarati kule katika masiku matatu ya Eid ni katika matendo ya hija kwa makubaliano ya wanawazuoni. Wa maqsudu hadhihi sha'ira wa ghayatuha iqamatu dhikri llahi ta'ala, na makusudio ya matendo haya na malengo yake ni kusimamisha utajo wa Allah. Faqad jaa an-nasu ala dhalika fi hadithi Aisha radhiyallahu anhu wa anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala innama ju'ila at-tawaf bil bayti wa bayna as-safa wal marwa wa ramyu al-jimar liiqamati dhikri llah. Kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ya mama yetu Aisha, hakika imeweka tawafu katika nyumba tukufu ya Maka na kwenda Safa wa Marwa na kurusha mawe kuwa ni katika kusimamisha utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Wengine wakasema kama alipokea Al-Baihaqi, kwa ni sehemu ambapo shetani alikuwa hapo hicho kipindi cha Ibrahima, kipindi anataka kumshawishi katika jambo la kumchinja mtoto wake, akampiga mawe masaba mpaka akakimbia, kama alivyotaja Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Tayib, kama alivyosema vile vile Ibn Abbas, ashaitanu tarjumuna wa millata abikum tattabi'una, sehemu ile mnampiga sheitani mawe na vile vile mnafuata mila za baba yenu Ibrahim. Kwa hiyo ni katika mambo makusudio au na malengo ya kupiga mawe. Qala Shanqiti rahimahullah, al-Imam Shanqiti Allah mrehemu amesema, fa dhikrullahi alladhi yushra'u ar-ramyu liiqamatihi huwa liiqtida'u bi Ibrahima 'inda Adawati shaitan wa ramyuhu wa adamu au nam fi adawati shaitan wa ramyihi wa adam al-inqiyad ilayhi. Wallahu yaqul qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim. Anasema Shanqiti rahimahullah, utajo wa Allah ambao umewekwa katika kupiga mawe ambao unatakikana watu wasimamishe ni watu kumuiga Ibrahima na kudhihirisha uadui ambao waliofanya kwa sheitani na kumpiga mawe na kutokumnyenyekea. Na Allah anasema ilikuwa kwenu Ibrahima kwa kiigizo. Kwa hiyo Ibrahima ni kiigizo kwenu, kwa mnafanya hivyo kwa kumiga nani? Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sawa. Fakaanna ar-ramya ramzun wa isharatun ila adawati ash-shaytan allati amarana Allah biha fi qawli inna ash-shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Kwa hiyo kana kwamba kupiga mawe katika yale mawe tunapiga maujaji ni ishara na nembo ya kuonesha uadui tuliokuwa nao kwa sheitani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwao, alituamrisha wao uadui. Allah akasema hakika sheitani ni adui kwenu na nyinyi mfanyeni kuwa adui. Sawa. Kwa hiyo anasema wa ma'lumu anna ar-rajma bil hijarati min akbar madhahir al-adawa. Kwa hiyo cha kutambulika ni kuwa kurusha le mawe ni katika madhahir makubwa ya kuonesha uadui tuliokuwa nao kwa nani? Kwa sheitani. Sawa. Hiyo ni katika hikma za watu kurusha nini? Kurusha mawe. Tayeb. Wengine wakasema kama ilivyotaja wanazuoni kuwa kupiga mawe ni kuhifadhi takbira. Unaona? Almuhimu Allahu a'lam, kama kitu alivyotaja wanawazuoni. Kisha wakataja alfar'u thani hukmu arrami wa waqtuhu, hukmu ya kurusha mawe na muda wake. Ajma ahlu alilmi ala anna min a'mali alhajj alwajiba ayyam at-tashriq ramy aljamarat athalatha, aljamrati as-sughra wal-wusta wal-aqaba. Kwa walikubaliana wanawazuoni kuwa katika masiku matatu ya baada ya Eid, kuwa katika matendo ya haji yaliyokuwa ya wajibu kwake ni kupiga mawe au kurusha mawe katika haya mawe matatu, jamratu sughra na usta na aqaba. Tumeona ile siku ya Eid mtu atarusha tu mawe masaba tu peke yake katika ile jamratu al-aqaba, sawa. Ama haya masiku matatu mengine anarusha haya masiku matatu atarusha kumawe, atarusha kwenye hizi jamarati zote, sawa. Walmashru'u an turma kullu jamratin min hadhihi aljimar bi sab'i hasayat kulla yawmin min ayami tashriq. Kwa hiyo katika sheria ni watu watupe katika kila jiwe katika haya mawe, anatupa yale mawe masaba masaba katika kila siku katika haya masiku matatu. Tarehe 11 anarusha mawe masaba, bi maana mawe 21, masaba masaba kwa kila jamra. Na ile siku ya pili vile vile anarusha masaba masaba. Ule ambaye anataka kuondoka mapema anaondoka tu 12. Ule ambaye anataka kukamilisha siku ya 13 anarusha tena ile siku ya 13 masaba. Sawa? Anarusha masaba masaba kwa kila jiwe. Na rudi tena limuelewe. Ile siku ya Eid utarusha kwenye jamratul aqaba peke yake mawe masaba. Ama ile tarehe 11 utarusha kwenye aljamratu sughra wal usta wal aqaba. Unarusha kila sehemu mawe masaba masaba bi maana 21. Na ile siku ya 12 unarusha mawe 21 kila fasi masaba masaba. Na siku ya tatu unarusha masaba masaba 21. Nadhani tutakuwa tumeelewa hapo. Wa sunnatu an yarmiyaha ba'da az-zawali qabla an yusalli adh-dhuhr. Na sunna ni mtu kurusha mawe baada ya zawali, bi maana wakati Muda wa dhuhuri umeshafika, kabla hajasali sala ya dhuhuri ndio anarusha ile mawe. Sawa. Faqad jaa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kunna natahayyana fa idha zalat ash-shamsu ramaina. Kuna hapa ni dalili kwa walikuwa wanarusha mawe baada ya jua kumili ule wakati wa dhuhuri. Sawa. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala rama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-jamrata yawm an-nahr duha. Mtume ule ile siku ya kuchinja ameenda kwenye Jamratul Aqaba wakati wa duha, ndio akarusha ile mawe masaba. Wa amma ba'du fa idha zalat ash-shamsu, ama tarehe 11, 12, 13 alikuwa anarusha mawe baada ya jua kufanya nini? Kumili wakati wa dhuhur. Sawa. Wala khilafa baina ahli al-ilmi fi anna waqta ar-rami ayyam at-tashriq yamtaddu ila ghurubi shams, na kuna tofauti kwa wanawazuoni kuwa wakati wa kurusha mawe katika ile masiku matatu yale kuwa yanaendelea mpaka jua kuzama. Bi maana unaweza ukarusha kuanzia mpaka jua kuzama, unaendelea kurusha mawe. Sawa. Wakhtalafu fima law akhara ramya ila al-layl, wakatofautiana kwa yule ambaye atakayechelewesha mpaka usiku. Warajih sihhatu ramyi laila, na kauli yenye nguvu ni kuwa inakubaliwa kutupa mawe usiku. Liumumi qawli nabii sallallahu alayhi wasallam liman sa'alahu faqala ramaitu ba'da ma amsaytu qala la haraj. Na dalili ya na kauli yake Mtume alipoulizwa yule ambaye amesema nimerusha mawe baada ya wakati ushaingia jioni, Mtume akasema hakuna taabu. Na tumeona jioni maana yake nini? Kuna ambao wanasema kwani baada ya dhuhuri mpaka jua kuzama, wengine wakasema mpaka nusu ya usiku. وبهذا قالت الحنفية والمالكية وهو الصحيح عند الشافعية. Na hiyo ndio kauli ambao wamesema Mahanabila na Malikia na ni sahihi kwa Mashafi vile vile. طيب. فإذا أخر رمي يوم عن فجر اليوم الثاني فإنه يجمعه مع رمي اليوم الذي يليه بعد الزوال. Kwa hiyo kama mtu atachelewesha kurusha mawe, sawa, mpaka inafikia alfajiri ya siku ya pili, huyu mtu atakusanya yale mawe ya ile siku iliyompita pamoja na mawe ya hiyo siku ayarushe yote baada ya zawali, baada kwa ule muda wa dhuhuri. Sawa. Waqad ajma'a ahlu al-ilmi ala anna waqta ramy al-jimar yantahi bighurubi shams al-yawm ath-thalith min ayyam tashriq. Kwa walikubaliana wanawazuoni kuwa wakati wa mwisho wa kutupa mawe unaisha kwa kuzama kwa jua katika ile siku ya 13 katika ile masiku ya kuchinja, ile ayamu tashriq. Faman gharabat alayhi shamsu dhalika al-yawm falam yakun qad rama faqad fatahu ar-ramyu, kwa yule ambaye jua litazama ya hiyo siku ya 13 kabla hajatupa mawe, tendo hilo la kutupa mawe litakuwa limefanya nini? Litakuwa limempita. Sawa, litakuwa limempita. Tayib. Ama masala alfar'u thalithu sifatu rami aljamarati, sifa ya kurusha ile mawe. Asunna an yarmi aljamarata sughra wa hiya aqrabu aljimar limasjidi alhayf. Sunna ni mtu anaanza kurusha kwenye ile aljamratu sughra, ndio sunna. Ni jiwe ambalo liko karibu ya msikiti wa Haif. Bisabi haswayat, anarusha mawe masaba. Yukabbiru ma'a kulli haswa, kisha kila jiwe akirusha anasema Allahu akbar. Thumma yaqumu mustaqbila alqibla wa yad'u wa yarfa'u yadayhi, kisha anaelekea qibla anaomba dua zake akiinua nini mikono. Thumma yarmi alwusta bisabi haswayat, kisha anakwenda katika ile la katikati anarusha mawe masaba pia. Thumma yaqumu mustaqbila alqibla, kisha anaelekea qibla wa yad'u wa yarfa'u yadayhi, anaomba dua na kuinua mikono yake. Thumma yarmi jamrat alaqaba, kisha anaenda kutupa kule jiwe likubwa lile la mwisho aljamratul aqaba bisabi haswayat, anarusha mawe masaba. Wala yaqifu, pale hatosimama, wala yaqifu indaha, pale hatosimama. Hakadha ramyu nabii, hivyo ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wala khilafa baina ahli alilmi ala annahu yasihu ramyuhu min ayi jihatin ramaha, Hakuna tofauti ya wanawazuoni kuwa inajuzu yeye, inasihi yeye kurusha ile mawe kwa upande wote ambao atakaokuwa, kama atakuwa kwa upande wa huko wala wa huko, alimuhimu arushe katika ile jamra ambayo atakuwa amerushia. Kwa hiyo wanasema waliyataharra alhaju fi wuqufihi lidua baina aljamarat makanan la yu'iqu as-sairin. Sawa, wa yusannu an yad'u tawila. Kwa hiyo yule haji ajihimize sana, ajitahidi wakati anapotupa mawe anasimama kuomba dua, asimame sehemu ambayo haitowazonga wengine, aende sehemu ambapo unakutana mtu anarusha mawe anataka asimame pale pale aombe. Toka kidogo penye watu wasongamani ndio aombe hiyo dua, kisha jitahidi dua iwe ndefu. Sawa, labda kiongozi wenu awaambie mchunge muda ili muwai, kwa hapo mtamfuata kiongozi wenu. Sawa. Qad thabata annahu sallallahu alayhi wasallam kana yaqumu tawila, imethibiti kwa mtume alikuwa anasimama wakati mrefu kwa kuomba dua, kila pata tokamana kiongozi wenu kusema wapangia. Wayad'u wa yarfa yadayhi wa yaqum tawila nahwan min surati al-Baqara. Subhanallah, mtume alikuwa anaomba dua, anainua mikono yake na anasimama kisimamo kirefu ile sehemu kiasi cha kwamba mtu anaweza kusoma suratul Baqara akaimaliza. Mpaka mtu alikuwa anasimama muda mrefu anaomba dua, lakini yale kuifanya shekhe wanakuacha. Kwa hiyo utaenda sawa na nani? Na viongozi wako jinsi walivyowapangia. Sawa. Wayad'u bima sha fa innahu lam yuhfadh an nabii sallallahu alayhi wasallam dua muayyan fi hadha almaqam. Kwa hiyo mtu ataomba dua ambazo anazozitaka, hakuna dua ambayo imekuja hasa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hapana. Sawa. Wa khairu ma yad'u bihi alhaj, na dua bora ambayo haji ataomba la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir wa yukthiru min qawli rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na dua zingine zote anazileta zile ambazo ataweza haji kuzileta azilete. Sawa. Tayib. Kisha kuna masala ambayo ni al-far'u ar-rabi'. Sawa. Kabla tujafika kwenye masala hayo, kwa hiyo tumeona sifa ya kurusha mawe ni ipi. Kwa hiyo haitoshelezi eti mtu akarusha mawe yote kwa pamoja, akaandaa mawe yote kwa pamoja. Ukisharusha ile mawe masaba kwenye Jamratul Aqaba siku ya kuchinja, ile siku ya 11 unaenda na mawe 21, unarusha kwenye lile lidogo la katikati na lile kubwa. Na siku ya 12 hivyo hivyo kwenye jiwe lidogo masaba na jiwe la katikati masaba na lile kubwa masaba, yani unakuwa ndani 21. Kwa hiyo ukitaka kumaliza siku ya 12 unafuna toka mapema Mina kabla ya nini, ya jua kuzama. Ukitaka kueneza ya tatu na ile siku ya 13 vile vile unaenda masaba unarusha hivyo hivyo. Sio mtu tingo aende ngona mawe yote siku moja na yarusha tu pa amemaliza naenda, hapana. Sawa. Kuna masala ambayo al-far'u rabi an-niyabatu fi rami, kumtuma mtu akutupie mawe. Al-aslu fi rami an yubashirahu al-haj binafsihi, asili katika kutupa mawe ni ule haji ajitupie mwenyewe. Sawa. Waqad jaat as-sunna birrami an as-sibyan kama fi hadithi Jabir. Kwa hiyo ilikuja sunna kuwarushia mawe watoto kama umeenda kuhiji kama ilivyokuja katika hadithi ya Jabir. Hajajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ma'ana an-nisa was-sibyan falabbaina an as-sibyan wa ramaina anhum. Kwa anasema tumefanya hija pamoja na Mtume tukiwa pamoja na wanawake na watoto, tukawatilia nia watoto na tukawarushia nini mawe. Sawa. والإجماع منعقد على جواز الرمي عن الصغير الذي لا يقدر لصغره. Kwa makubaliano ya wanazuoni yamekubaliana kuwa inajuzu kumrushia au kumtupia mawe mtoto yule ambaye ana uwezo wa kujitupia. Wa alhaqa aljumhur bisaghir fi jawazi niyabati fi rami man kana ajizan an rami kamarid au harami au dhaif.
Wa nahwi dhalik. Vile vile wanawazuoni wengi wakasema kupitia hii ya mtoto vile vile inajuzu kumtupia yule ambaye hana uwezo, mfano hana uwezo wa kutupa, mfano mgonjwa au mtu mzima au mdhaifu, ukamrushia mawe. Sawa. Kwa hawa wote fayajuzu lahum an yuwakkilu man yarmi anhum, hao wote inajuzu kuwawakilishia yule ambaye atafanya nini, atawatupia, inajuzu. Kwa hiyo wakaleta sharti, lakini wanawazuoni wakasema washarata jumhurul ulama an yakuna an-naibu mimman hajja tilka sana. Kwa mwenye kumtupia mwenzake mawe sharti awe ni aliyefanya hija huyo huyo mwaka. Sawa. Fala yasihu an yuniba halalan lam yahuj. Kwa hiyo haisihi kwa yule ambaye hakuhiji huo mwaka eti akaenda kumtupia mwenzake, hapana. Sawa. Tayib. Kama ilivyopokelewa kuwa alladhina nabu an sighari zamana nabii sallallahu alayhi wasallam kanu hujjaja, wale ambao waliwatupia watoto zama za mtume walikuwa ni mahujaji, ilikuwa ni mahujaji. Kwa hiyo mwenye kwenda kumtupia mawe ni mpaka na yeye katika mahujaji. Sawa, ndio sharti. Tayib. Kwa haya ndo masala ambayo tumetaka tuyazungumzie insha Allah, na pia cha kuzingatia zaidi ni kuwa tulivyoona kutupa mawe ni kabla ni baada zawali, ule wakati wa dhuhuri, lakini wakasema wengine wanawazuoni kwa inajuzu hata kama mtu akienda kabla ya dhuhuri inajuzu. Kama hivyo watu ni wengi sana, wote waende baada ya ule wakati wa dhuhuri, itakuwa ni msongamano. Ndio maana wakasema wengine wanawazuoni kuwa inajuzu mtu kufanya nini, kurusha mawe hata iwe ni kabla ya dhuhuri. Sawa. Hapo mtu atakuwa amemaliza nini matendo yake yote ya nini ya hija hizo siku sita, tano au sita. Kisha mwisho kabisa panakuja tawafu alwada, tawafu alwada. Sawa. Tawafu alwada ni tawafu ya kuaga, tawafu ya kuaga. Na hii tawafu la khilafa baina ahli alilmi fi annahu yushra'u lilhaj idha arada alinsirafa ila baladihi an yatufa lilwada qabla khurujihi. Kwa hiyo hakuna tofauti baina ya wanawazuoni kuwa kwa yule haji ikiwa kama anataka kuondoka aende katika mji wake arudi kwao, sawa. Hakuna tofauti kwa wanawazuoni kuwa mtu huyu anaweza kufanya ile tawafu ya kuaga, anaweza kufanya tawafu ya kuaga, sawa. Tayib. Wal aslu fi dhalika haditha Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yanfiranna ahadun hatta yakuna akhiru ahdihi bil bait. Hii ni hadithi moja katika hadithi za Ibn Abbas. Mtume anasema mmoja wenu asiondoke mpaka iwe ahadi yake kwenye nyumba, maana akafanye tawafu ya kuaga. Wa annahu qala umira an-nas an yakuna akhiru ahdihim bil bait, kwa watu wameamrishwa kwa ahadi iwe ahadi yao ya mwisho ni katika nyumba tukufu. Illa annahu khufifa anil haid, isipokuwa amekhafifishwa wale wenye hedhi, sawa. Walihadha dhahaba jamaahiru ulama ila anna tawaf alwada wajibun khilafa lima dhahaba ilayhi al-imam Malik rahimahullah min anna tawaf alwada sunna. Na hii ndo kauli ambayo wamechukua wengi katika wanazuoni kuwa tawafu ya kuaga ni wajibu katika wajibati za hija, kinyume na kauli ya Imam Malik, yeye amesema kuwa tawafu hiyo ni sunna, sawa. Waqad khufifa anil haid falaysa alaiha tawaf wada, isipokuwa yule mwenye hedhi ambaye atachukua atapatwa na hedhi, yeye atafanya tawafu ya kuaga, sawa. Wayalhaqu biha man kana ghayru mustati limaradin wala yaqdiru ma huwa ala tawafi walau rakiba, na vile vile yule ambaye ni mgonjwa hawezi, ana uwezo wa kufanya tawafu hiyo, hata kama atakuwa yuko kwenye kipanda, vile vile akakhafifishiwa, sawa.
Ama yule ambaye anaweza sawa kufanya tawafu ya kuaga, inamlazimu kufanya nini? Kufanya hiyo tawafu. Sawa, kama ilivyokuja katika hadithi ya mama yetu Ummu Salama, amesema shakautu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anni ashtaki, alimshtakia Mtume kuwa anajisikia vibaya. Faqala tufi min wara'i nasi, fanya tawafu nyuma ya watu, wa anti rakiba, kwa umefanya umepanda kipando. Ikiwa kama ni mgonjwa ambaye anaweza kufanya tawafu, inamlazimu kufanya nini? Kuifanya, kama ilivyokuja katika kauli hizo. Wayambaghi an yughadira Makkah ba'da tawafi alwada, inatakikana baada ya kufanya tawafu ya wada aondoke kutoka Maka, wala yashtaghilu bi shay'in ba'da, wala sijishughulishi na chochote baada ya tawafu, liyakuna akhiru ahdihi bilbait, ili ahadi yake ya mwisho weni amemalizana na ile nyumba tukufu ya Maka. Wala lakin in ishtara shay'an fi tariqihi au qada haja au intadhara rufqa fala haraja alayhi. Ama ikiwa kama atajishughulisha na mambo mengine, mfano akanunua kitu au akakidhi mahitaji yake na mengine na mengine, hakuna haja, hakuna neno katika hilo, wala hapati dhambi. Kwa mpaka hapo tutakuwa tumemaliza sifa ya nini ya hija. Nikamwomba Allah subhanahu wa ta'ala yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radun anna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik wa barakallahu fikum.